Wanahabari waliondolewa kwa takriban saa moja katika kikao cha kamati ya Seneti ya afya inayochunguza sakata ya neti za mbu. Wanahabari walitakiwa kuondoka pindi tu alipoketi mratibu wa shirika la Global Fund ambaye alikuwa anahojiwa pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya na ambaye sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Peter Tum. Seneta wa Narok Ledama Olekina alipokuwa akiuliza maswali yake kwa mratibu wa Global Fund ndipo alipotaka kujua kama alikuwa sawa na kuwepo kwa wanahabari. Mratibu aliomba wanahabari waondolewe kupitia agizo la mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Hata hivyo, ilikuwa wazi kuwa kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya Wizara ya Afya na Hazina ya Taifa na Global Fund. Hata hivyo, kamati hiyo ilidokeza kuwa yote yalizungumziwa yatajitokeza kwa ripoti yao.
Advising the Ministry of Health through KEMSA to procure, did you specify that we are only procuring nets funded by Global Fund, and the nets which are being funded by Global Fund are the following: 1, polyester, certain amount; 2, polyethylene, and then number 3, specifically impregnated by the hoops. Did you do that or you didn't?
They did not write that letter to us. You can see that letter which they had written to give us depreciation and specification. They had written direct to our PS. But the one which to change specification, they wrote direct to KEMSA. Reason nobody knows why. Because even they did not copy to our PS, so we could not have talked to them. All what we did is because we came to realize through KEMSA. KEMSA is the one who forwarded that letter to us. They have been advised by the ministry. And even I was asking my officers, how can they write to you direct? And yet,